Hapana, anza wewe kwa sababu wewe una mambo mengi yani.
Ngoja nikimbie. Mambo ni mengi sana.
Ili nikupunguzie muda upate muda wa kunywa maji kidogo.
Ni kweli.
Ehe.
Gazeti Nipashe ukurasa wa mbele Salma.
Mhm.
Leo ni Jumatano Oktoba 9 mwaka 2024.
Mhm. Ndio.
Gazeti limeandika Chadema yajiimarisha serikali mitaa, yani serikali za mitaa. Upo hapo ukurasa wa pili, habari picha, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika akizungumza na waandishi wa habari Dar es Salaam jana kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa na kuwataka wananchi kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Mhm. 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 Kura, habari ndo hiyo.
Upo hapo, wamejipanga vizuri
Mm. Tunaanza tarehe 11 jamani, Juma hii hapa.
ikiwa zimebaki siku mbili tu kwa kuanza uandikishaji wa wananchi daftari wa kazi katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea kuhamasisha wananchi kujitokeza kujiandikisha.
Mhm.
Lakini Nchimbi aagiza mfanyabiashara kulipwa milioni 38.
Mfanya biashara walimdhulumu.
Huyu ni katibu mkuu.
Mhm. Alidhulumiwa mfanyabiashara M38 si nyingi sana, lakini anafanya jambo.
Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Bara, sawa sawa, Dr. Emmanuel Nchimbi ameagiza uongozi wa halmashauri ya Meatu mkoani Simiyu kumlipa mfanyabiashara ndani ya mwezi huu madai yake ya shilingi milioni 38 alizofanyaje sotea kwa miaka 12. Sasa ukiangalia mlalamikaji huyu alijitosa, umeelewa vizuri,
Hapo ndo napasubiri yani. Yaani hapo hizo milioni 38.
amezisotea kwa miaka 12 kwenye halmashauri
Wapi sasa? Akifanya nini? Alikuwa akijishughulisha na nini mpaka kupatiwa hiyo fidia ya milioni ya madai?
Anadai
Anadai
hajalipwa.
hajalipwa.
Umeona bwana eh? Aliweza kusikiza lalamiko lake na kuagiza halmashauri hii mlipe. Umeona mazuri eh? Sasa mambo yanakuwaje unajua? Kamata gazeti Nipashe bana, usinisumbue.
Mhm. Basi sawa sawa.
Usinisumbue. Usinisumbue.
Mhm.
Ujenzi minara 30 wa kumradhi. Naomba ni meze mate kidogo.
Meza ya meze tu. Ya meze.
Lissu akutana na wakili wake Brussels. Habari tunaipata ukurasa wa 3. Lakini makamu mwenyekiti huyu ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Habari nyingine ukurasa wa 19 Salma, sakata la Gachagua, unalijua hili, naibu rais huko Kenya
Mhm. Mhm. Nalifahamu. Eh.
rageuka sasa.
Mhm.
Umeona vizuri, na amejitetea mbele ya bunge.
Mhm.
Sasa ukurasa wa 19 umeeleza namna ambavyo mwamba alikuwa anajitetea pale.
Mhm. Ili mradi tu apewe nafasi nyingine. Kwani si change tu. Watu ni ving'ang'a.
Mawaziri 11 wafuata wananchi mikoani. Tunakuja huko kwenu.
Huko huko tuje tusikize kero zenu.
Hakuna kutusubiri sisi ofisini. Tunakuja kwenu tuone mnafanya nini.
Ziendeleage basi.
Umeona vizuri eh?
Haya, basi sawa. Umemaliza?
Sasa mimi ngoja niendelee kukupa wewe, mimi nikae kando hapa.
Eh. Ukae kando. Kwa hiyo mimi unaniruhusu niendelee.
Endelea kabisa.
Haya, gazeti Mwananchi ikiwa ni Oktoba tarehe 9 ya mwaka 2024 siku ya Jumatano. Mwananchi kama Mwananchi, habari kubwa hapa ni masharti mapya kwa mikopo halmashauri. Masharti mapya kwa mikopo halmashauri. Ndugu yangu Hossein, unafuatilia mikopo ya halmashauri?
Naam.
Ile mikopo inagaiwa kwa wanawake, vijana na watu wenye mahitaji maalum.
Mahitaji maalum.
Sasa wewe vipi, umehamasika kidogo au hutaki?
Mimi
Wewe kama wewe hutaki, unaitaka mikopo hii?
kuhusiana na jambo la mikopo
Halmashauri ambayo inapelekwa katika kila wilaya halmashauri ndiyo.
halmashauri Kigoma vijijini,
Sasa sijajua wewe utachukulia kwa Kigoma au kwa huku.
mikote kote tu, mikote mimi naishi, mikote naishi watano.
Ushajaza fomu na lazima muwe watano. Lakini wewe mwandishi wa habari, wewe haikufai.
Mimi sina mikopo yangu ile ya nani,
Takuja kupa story watu wamepigwa kwa wamepoteza maisha kwa ajili ya mikopo hiyo.
acha utani kwenye mikopo ile, mikopo nani, yale magari ya au ama
Si bora we. Leo nataka nitinge ofisini kwao, unasikia wanaingia wanatoka.
kuna gari ukiliona
Basi sasa wazee, ni masharti mapya kwa mikopo ya halmashauri.
ipo siku watakuja kuvunja milango wale. Na kwa wanavyodai sio baba wale.
Bana, mikopo hii ya halmashauri, mtazamaji wa Morning Dew, ilisitishwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mara baada ya kuona kunakuwa kuna ubadhirifu mkubwa unaendelea, watu wa halmashauri kwa kumbe wanakopana wenyewe, mtu anatengeneza kikundi hewa, kumbe hela zote zinaenda kwake. Hasa kuna muda ilisitishwa nafikiri karibia miaka miwili kama sio miwili mitatu, imerudi tena kwa mwaka huu hapa. Kwa hiyo sasa tujitahidi wananchi, tuchangamkie fursa hii hapa. Hii ni mikopo ya halmashauri, nenda kwa mwenyekiti wako mwambie nimesikia kwenye Morning Dew kuna mikopo ya halmashauri, niambie utaratibu uko vipi.
Atakupa utaratibu na mchakato wa jinsi ya kuzipata hizo fedha.
Basi sawa, habari kamili ipo ukurasa wa 5 gazeti Mwananchi. Chadema, ACT Wazalendo, CCM wajipanga kimkakati. Chadema, ACT Wazalendo, CCM wajipanga kimkakati. Ni nukuu maneno ya Amos Makalla. Yeye anasema hivi, wapinzani wanajua tutashindana, lakini hatujajua tutashindana kwa asilimia ngapi. Na mimi natamani tushinde kwa asilimia 99.99. Tukishinda vijijini na vitongoji tutawapa salamu kwa uchaguzi ujao. Tutashinda urais, madiwani, wabunge tena kwa kishindo. Kishindo uraisi. Huyu ni Amos Makalla. Lakini kwa upande wa Dorothy Semu kutoka ACT Wazalendo, yeye anasema naomba mjitokeze kwa wingi katika uchaguzi, mpige kura, msitishike na vitisho. Tumieni haki yenu ya kikatiba ya kuchagua na kuchaguliwa. Tuna zaidi ya wanachama 4,018 walioandaliwa kuwania nafasi za uongozi kwenye uchaguzi wa mitaa, vijijini pamoja na vitongoji. Huyu ni Dorothy Semu kutoka ACT Wazalendo. Lakini tukija kwenye chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Mnyika yeye anasema kutakuwa na mahitaji makubwa ya wagombea pamoja na wanachadema waliopo hivi sasa. Kama mtu sio Chadema lakini ana mapenzi na chama hiki, anatakiwa kugombea. Milango ipo wazi kuanzia sasa kutia nia, awasiliane na viongozi eneo husika.
Yaani ambaye hakuwa mwanachama mapema labda, kwa sababu sheria inataka mtu awe na chama kwa sasa, ndipo anaweza kuruhusiwa kupewa mamlaka kugombea nyadhifa au wadhifa wote katika uongozi.
Sahihi.
Kwa maana anaweza akajoin tu gari hata kama inaelekea kupaki,
Umeelewa? Yaani kama sio mtu wa Chadema lakini ana mapenzi na chama, yaani ana mahaba, mimi nakipenda chama changu cha Hozeini, huko paka hapo.
ajiunge na chama, ndio anaruhusiwa kufanyaje? Maliza hapo nukuu hiyo.
Ana mapenzi na chama hiki ambacho ndio chama cha Chadema, anatakiwa anataka kugombea, una nia mwenyewe kugombea, milango ipo wazi, sio mwanachama lakini una mapenzi.
Ndio. Ndio, ndio. Maana yake si ni kwamba mimi ni chama cha Salma, lakini nakikubali chama cha Hossein.
Ndio.
Tunapoelekea hapa naona kama chama cha Hossein kiko vizuri, milango iko wazi.
Ndio.
Ndio maana yake. Wewe njoo jiunge, tukupe kadi, gombea.
Ukatie nia, kazungumze.
Ukatie nia, ndio maana yake. Ndio maana ya nukuu hiyo mimi nilivyoelewa.
Jana nimepita sehemu nimekuta vijana karibia 20 wananunua mashati ya chama chao. Kasema mambo yameshawiva.
Mambo ni moto. Watu ambao walizitoa wapi hizo hela?
Asi pesa.
Ni pesa eh? Hata watu ambao walizitoa wapi?
Si yani kila mtu anajinunulia mali yake mwenyewe, chama chake.
Kwa mali ya chama chake. Ah, sawa.
Iko hivyo. Haya, habari kamili kwa ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Lakini bunge la msulubu madai ya upigaji yeye ayapangua. Uko paka hapo. Ni kupora mali za marehemu kaka yake, rushwa, kudharau wanawake na kutoheshimu uwajibikaji pamoja na miongoni mwa hoja zilizotolewa na wabunge. Habari hii inatoka kule Kenya na inamuhusu ndugu yetu huyu Gachagua.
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 Inaandika Gachagua lakini inasomwa Gachagua.
Lakini inatamkwa Gachagua. Sasa kumbe mwamba alikuwa anadharau wanawake, alimdhulumu mali za kaka yake.
Au sio? Tumalize tumpishe Kalinduka hapa.
Haya basi sawa, kuna habari nyingine, sababu za ubabe, ukali, ujasiri kwa Wakuria. Utafahamu ukurasa wa 15 gazeti Mwananchi. Leo nitamtafuta Eliza popote mahali alipo.
Mambo ni fire. Mambo ni fire.
Haya.
Mambo ni moto.
Lukuvi avipa vyama matumaini uchaguzi serikali za mtaa, ikiwa inatokea Dar es Salaam. Ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu, William Lukuvi amesema katika awamu hii serikali itaongoza kwa wingi kwa kura kwenye uchaguzi ujao. Habari kamili ukurasa wa 8. Nimalize na habari ya mwisho, walioua watu 17 wa familia moja wa kwa Kisiki ikiwa inatokea Mwanza. Ni maandiko yametimia, hivi ndivyo unavyoweza kueleza hukumu ya jopo la majaji watatu wa mahakama ya rufani. Habari hii ipo ukurasa wa 4 gazeti Mwananchi.
Gazeti Habari Leo, nilitaka nikuulize swali moja. Hivi mgombea kugawa tisheti za chama, ile ni rushwa ama ni zawadi?
Yaani mgombea kugawa tisheti za chama. Mbona juzi tulikuwa Mwalimu Nyerere tumepewa tisheti na watu wamepewa, sio mimi. Mimi sio mwanachama wa nani. Watu mbona wamepewa tisheti? Kwa hiyo utasema ni nini?
Mimi nimeuliza tu swali.
Ah, ni mahaba tu.
Mimi ni mgombea wa chama cha A. Nimeenda kuwaona wanachama wangu, kugawa tisheti ama kanga, ile ni zawadi ama ni rushwa?
Ah, mi naona ni some gift tu za kawaida.
Eh?
Ah, wala hata hazina shaka. Hazina shaka jamani, tunavyopewa tuvichukue tu, wala usiogope, sio rushwa.
Pagumu pabaya. Gazeti Habari Leo kwa chap, miradi ya ubia usafirishaji umeme ya nukia. Serikali kampuni mbili wajadili uwekezaji wa trilioni 3.2. Chadema yasema tujiandikishe uchaguzi serikali za mitaa. Habari picha ni makamu wa rais Dr. Philip Mpango akifurahia na viongozi baada ya kuweka jiwe la msingi la mradi wa maji Bukene unaogharimu shilingi bilioni 29.3 katika hafla iliyofanyika kijiji cha Uduka wilaya ya Nzega akiwa ziarani mkoani Tabora siku ya jana. Lakini wakuu wa taasisi za umma wapewa maagizo 9, wafundishwa kwa siku 3 Kibaha, mawili ya 4R ya wahusu. Habari hii ipo ukurasa wa pili. TPA yasifu mradi SGR kukuza uchumi. Habari hii ukurasa wa 4. Lakini bunge Kenya laamua hatma ya naibu rais. Upo hapo?
Wewe bana unaonyanyasa wanawake, kumbe ulipora mali za marehemu kaka yako.
Bunge la Taifa la Kenya limepiga kura kuamua hatima ya naibu rais wa nchi hiyo Rigathi Gachagua, ikiwa ni jana usiku tu wakati mambo yanaendelea. Upo hapo? Ngoja nikomee hapa kidogo.
Haya, sawa.
Asubuhi tutaona nini ambacho kimejiri leo.
Haya, sawa.